Nimekuelewa Bwana Kapecha, lakini lile shamba ni kweli la kwangu, lakini kwa sasa hivi ninamwachia ndugu yangu kwa sababu nimeshauza sana shamba.
Eliza, umeamua kumsamea Jonas leo?
Hapana, sio hivyo Jemima.
Ila Matatizo gani?
Kuna matatizo. Jemima, Gibson.
Gibson?
Gibson Jemima.
Gibson kitu gani?
Gibson amefanya nini?
Eliza, si useme sasa unatutoto wasiwasi.
Si useme nini tatizo?
Gibson kafanyaje?
Sio hivyo kaka. Gibson ana matatizo tena, anaumwa Eliza.
Anaumwa?
Anaumwa tena uchizi, sio makitandani.
Uchizi?
Mungu wangu.
Dada. Dada.
Jemima.
Dada.
Jemima.
Dada.
Jemima.
Dada.
Jemima. Jamani. Jemima. Jemima. Jemima.
Ndugu yangu. Hivi tatizo ni nini mpaka kiasi kwamba unalia? Utakiwi kuwaza mpaka unalia hivyo.
Kaka.
Ndio.
Inaniuma. Tambua kuwa na mama. Pia na baba.
Ndio.
Nani atamsaidia?
Sawa, mimi najua, lakini sasa hutakiwi kulia hivi, eh? Natakiwa tukae jinsi gani mimi na wewe, jinsi gani tunamsaidia yule mtu. Umeelewa vizuri? Lakini ukisema ulie hivi, tutamsaidiaje? Najua kwamba lazima uumie kwa sababu ni ndugu yetu wa karibu, tunashirikiana na mambo mengi sana. Lakini hutakiwi kulia.
Sawa kaka, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Basi. Basi dada. Oh, Mati.
Be.
Habari za leo?
Nashukuru.
Amani kabisa. Sasa kwanza mimi nafurahi sana kuonana na wewe sasa hivi hapa. Kuhusu swala hili la Gibson. Yaani mdogo wangu mimi kila siku amekuwa mtu wa kulialia kisa Gibson. Kwa naomba nikupe hii taarifa ili ukamwelekeze, akiwa kama yule ni kama mwanamke mwenzako. Na imani ukimpelekea taarifa kila kitu kitaenda sawa na atatulia, na imani kwamba zile harakati za kulia sijui na nini zitakwisha.
Oh. Sawa, mimi nimekusikia.
Ndio.
Nadhani atanielewa.
Basi mimi nimefurahi sana kwa kupata taarifa hii. Lakini vipi, unaweza ukaja leo nyumbani?
Leo tena?
Yeah.
Kesho bwana.
Basi sawa, haina shida.
Mimi nipo kwa ajili yako.
Nimefurahi sana kusikia.
Wewe unajifanya mtoto mjini? Unajifanya mtoto mjini? So unajifanya mtoto mjini? Yaani unatoka mjini unakuja hapa unakuja kuchukua mabwana za watu. Kwani ulikotoka hakuna mabwana? Sasa basi wewe bwana wako tayari nishamkomesha, bado zamu yako. Na ukiendelea utakuja kunijua mimi.
Oa Kapecha.
Niambia Sungura.
Mimi kuna jambo linachanganya mzee.
Jambo gani?
Unajua Gibson anaumwa. Alafu sio katika mazingira ya kawaida, ni chizi. Hivi wewe taarifa hiyo unayo kweli?
Bana, hiyo taarifa mimi ninayo. Na sio kama nimeipata tu kwa bla bla hivi. Yaani mimi mwenyewe kwa macho yangu. Kuna siku nilikuwa nimetembelea pale kwa kina Jonas. Kuna issue tu moja nilienda kuiongea. Sasa punde akaja Eliza yuko mbio mbio. Naendelea sio?
Nakuelewa sana.
Kila mmoja pale akashikwa na butwa. Tulipomuuliza ndo akasema kwamba yeye alikuwepo kwenye eneo la tukio. Ndo akaja kusimulia pale kwamba huyu Gibson amepatwa na uchizi na alikuja pale akiwa na baskeli yake. Naendelea sio? Mbaya zaidi sasa Jemima huyu ndugu yake Jonas si akazima.
Sasa
Unajua kuna kitu mimi kidogo nikawa nimejiuliza sikupata majibu. Kuna kitu gani ambacho kinachoendelea?
Sasa kutokana na mazingira hayo, wewe kama wewe na yule kijana mwenzetu, hivi tunamsaidiaje ili tatizo lile limtoke?
Sungura, wewe unategemea mimi niwe na msaada gani?
Lakini tambua yule ni kijana mwenzetu. Alafu ukiangalia kuna namna tunaishi naye hapa kijijini, umeelewa?
Unajua nikwambie kitu. Yaani kwenye hili jambo mimi nimetafakari nikaona kama kuna mazingira fulani hivi yanasadifiana kabisa na uchawi. Unajua hapa kijijini kuna wachawi wengi sana. Sasa unaweza ukajiingiza kwenye mtego ambao wewe haukuhesabiwa. Sasa ukiingia nani anakutoa?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Umeelewa? Mimi naona kama unanipinga. Sasa kutokana na mazingira hayo, mimi bora nikuache uendelee na mambo yako.
Sikia Sungura. Ndio ni rafiki yangu sana. Afu ni vitu vingi sana, kuna vitu vingi tunasaidiana, tunashauriana. Lakini kuhusiana na jambo hili hapana. Kama kuna kitu kingine unaweza unaona unaweza kuja kuniomba ushauri. Njoo niombe ushauri, lakini sio katika hili.
Mimi bana, ngoja nikuache. Wewe unafeli Jo.
Haina shida, haina shida.
Wewe unafeli.
Kwa hili nafeli. Kwa hili nitafeli ndugu yangu.
Mpenzi wangu.
Niambie.
Leo umeniweza?
Kweli? Labda nikwambie kitu kimoja, si ndio? Acha kunisifu kila siku. Kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida. Na nina imani sio leo tu, hata kwa siku nyingine. Na imani utafurahi zaidi ya leo ulivyofurahi. Sawa eh?
Sasa mpenzi wangu.
Yes.
Mimi nilitoroka tu mara moja.
Ndio.
Nikaamua nije nikuone, usije ukanichukia bure.
Ndio.
Yeah.
Basi usijali mpenzi wangu, leo limepita. Why? Yeah.
Sawa. Haya, asante.
Haya.
Tabia yangu mie mbovu, sinaga kuhendo. Ona minampenda mpaka shemu akileta maringo. Ona tena nikikupenda mwanzoni na gharamia, tafanya kila kitu uwepo wangu tajivunia.